Amanda, mbona hivyo binti yangu? Kuna nini?
Baba, mama mkubwa alikuwa humo chumbani. Alikuwa anatafuta tafuta kwenye makabati huko. Nimeongea naye lakini amenijibu nisimuulize chochote.
Mama mkubwa Sauda.
Ndiyo baba.
Nisikilize Amanda, mama akija usimwambie, sawa?
Sawa baba.
Unajua hawa ni ndugu, endapo kama ukiongea hawataelewana, watakuwa nagombana. Umenielewa binti yangu?
Sawa, nimekuelewa baba. Lakini anataka nini huyo? Mbona anaonekana kama vile ana hasira?
Wewe achana naye tu, mwache. Lakini pia yule ni mama yako, umenielewa?
Sawa baba.
Mtoto wangu, mtoto wangu, sikutegemea. Mtoto wangu, kwa nini mtoto wangu unatamani nipotee? Oh, mtoto wangu.
Vipi dada, nikuletee maji ya kunywa?
Sawa.
Samani dada, kwa nini mama alizungumza vile pale sebleni?
Kimya! Masuala ya familia yangu wewe yanakuhusu nini? Wewe ni mfanyakazi humu ndani na hiyo ndio kazi yako. Binti, kaa kwa kutulia. Cheza stepu zako vizuri. Haya hayakuhusu.
Samani dada.
Nataka nikae peke yangu. Hebu nipishe. Toka.
Pipi, tafadhali usifanye hivyo.
We vipi? Abi, hivi kweli huoni thamani yangu? Mwanamke ambaye nimekuzalia mtoto.
Thamani yangu kweli? Unataka kunifananisha na mwanamke anayekupa pesa? Kwa hiyo pesa kwako ni kila kitu kuliko familia.
Sina maana hiyo. Tafadhali naomba unielewe. Naomba usiharibu hii mission. Nimepambana sana. Naomba niruhusu nimalizie tafadhali. Usisahau kwamba hii ni kwa ajili yetu eh? Na kitu kingine, nikifanikisha kuchukua zile mali, mtoto wetu atasoma. Hata wewe pia nitaweza kukuhudumia. Pipi, usijisaulishe kwamba swala la mimi nawe kuzaa hatukupanga, ilitokea tu. Kwa hiyo acha nipambane kama mwanaume ili niweze kuilea familia.
Kujipanga. Siwezi kuendelea kuvumilia na hili swala likae kichwani kwako. Abi, huwezi kunipangia. Hiki chumba ni cha kwangu mimi na wewe, hata kama kodi analipa yeye.
Asante. Unajua mwonekano wako na jinsi ulivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa nini unajiuza? Ufanani kabisa na kujiuza. Hivi unajua kuwa wewe ni wife material?
Kumbe umeliona hilo. Sasa kwa nini usinioe tu kipenzi? Hebu tazama, tulikubaliana siku mbili tu, ila mpaka sasa bado niko hapa. Kwa nini usingefikiria kunioa uwe mume wangu? Au kuna kitu kinachokwamisha usifanye hivyo?
Nitafikiria hilo, lakini kwa sasa natoka kidogo, kuna watu naenda kuonana nao, alafu nitarejea.
Unaondokaje hivyo bana?
Unataka kusema nini? Basi uwe na kazi njema.
Kwako pia babe.
Asante.
Alo. Ametoka sasa hivi, ila nahisi kuna jambo baya anaenda kulifanya. Kwa hiyo weka mipango yako vizuri.
Aya, sawa. Pole sana Nyuki, hakika mipango yako haitaweza kufanikiwa. Suni tu unaenda kuumbuka.
Kwani tusiungane? For my side I know kuna kitu unahitaji kwenye familia yako, right? Even I kuna kitu unahitaji kwenye familia yako. So nadhani ni muda mzuri zaidi mimi na wewe tukiungana tutapata tunachokihitaji.
Kama kufanikisha, basi ungefanikisha kipindi kile ambacho baba ipo hai, lakini sio sasa.
Really? Ila haikuwa riski unajua. Ila for that time na imani kuna njia tukifanya hivi kuna kitu tutapata.
Okay. Nitafikiria wazo lako, ila kwa sasa nahitaji utulivu kidogo. Kuna vitu vingi sana vinanichanganya, yaani kichwa changu hakiko sawa.
Sawa, nadhani ukijipanga utaniambia tujue tunaanzia wapi na kumalizia wapi.
Mume wangu, umelala sana leo.
Ni kweli jana nilichoka sana mke wangu.
Leo tunakula nini?
Yaani huwezi amini mke wangu, mfukoni mwangu na shilingi 500 tu.
500?
Ndio hivyo mke wangu, ndio maana mimi nilikuomba ungeniacha nikaendelea na kazi zangu. Mimi sijazoea kuishi bila pesa.
Hilo swala la uganga usifikirie kabisa, maana mimi hapa nilipo nafikiria tu tujenge mji wetu tuishi wote. Najua tu ukienda huko utaanza kutibia wake za watu, mara wewe unamwogesha dawa, mara namwekea huku. Sitaki hayo masiara.
Sasa tunafanyaje mke wangu?
Mimi hapa nina wazo. Nilikuwa naomba tu baadaye nitoke niende katafute kazi.
Ukatafute kazi?
Ndiyo, nikatafute kazi ili niweze kupata mshahara mzuri ili tuweze kuishi vizuri hapa nyumbani. Lakini pia nikipata mshahara mzuri tutabadilisha maisha yetu. Na we pia mume wangu, nitakupatia pesa utafute kitu chochote cha kufanya. Mi nadhani hiyo itakuwa nzuri kuliko wewe kwenda huko kufanya uganga wako.
Basi sawa mke wangu, kama ni swala la kazi, wote tukatafute kazi. Wewe utafute kazi na mimi nitafute kazi ili tuweze kushirikiana kuondoa maskini ndani ya nyumba yetu.
Hata usijali mume wangu, wewe acha tu mimi nikatafute na wewe utaenda kwa muda wako.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Nahitaji Twizy afe leo. Wakati unafanya mauaji, naomba unipigie video call.
Safi sana. Sasa endelea kuwa makini Nataka aendelee kukuchukulia na kukuona kama maraya. Hiyo itakuwa njia rahisi sana katika uchunguzi wetu wote wa kumchunguza Nyuki. Sawa? Lakini nikupe tahadhari moja. Hivi unavyokuwa unakuja, unatoka huku, unarudi kule, unapaswa kuwa makini sana. Yaani uwe na angalizo kubwa mno, kwa sababu Nyuki ni mtu hatari sana.
Ondoa shaka, sio rahisi kugundua. Unajua tukiwa kwenye hizi misheni zetu ni ngumu sana mwanaume kushtuka. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, na usisahau kwamba unaweza kuolewa naye na watoto mkazaa, na mwisho wa siku bado asigundue kama unamchunguza. Na kingine, hii sio kazi yangu ya kwanza.
Acha nikupongeze kwa hatua hiyo uliyofikia. Nakupongeza sana. Tena sana. Basi nikuache uendelee na kazi.
Vipi? Ni kitu gani kinaendelea hapa ndani? Kwa nini wanagombana hivi?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi hicho kitu ambacho unajiuliza wewe. Na mimi ndo nipo hapa najiuliza kinanitafuna. Hivi unajua matatizo yote, gumzo zote ambazo zinatokea humu ndani, yeye ndo sosi.
Kwa nini lakini anafanya hivi? Eh? Mimi nilitegemea kwa hali ya mama basi atakuwa naye karibu.
Hawezi. Yaani yeye ndo amekuwa chanzo cha haya matatizo. Hajali anazungumza nini, ni muda gani anatakiwa kuongea, ni analopoka tu. Hiyo pressure ya mama yani kama yeye ndo anaiendesha, anaipandisha, anaishusha. Mimi nashindwa hata kumuelewa. Ila ngoja mimi niende nikazungumze na mama kwanza.
Tungemwacha tu kwanza apumzike.
Twizy, siwezi, lazima nijue ni nini kinawasumbua.
Sawa.
Naomba unisamehe sana mamangu. Najua niliongea maneno ya kuuzi, ndio maana ukaongea vile.
Sauda, unajua nimejikuta naanza kukatia tamaa. Unajua wewe ni mtoto mkubwa katika familia hii na tunakutegemea, lakini unakuwa ni chanzo cha migogoro na vitu kutokwenda sawa. Nashindwa kukuamini.
Naelewa mama, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Nisamehe mamangu, sitarudia tena.
Sawa, kama umeona njia uliyopita sio, ni vizuri kubadilika.
Sawa mama. Lakini mama, kuna kitu uliongea pale sebuleni kimenichanganya sana mamangu, na pia hujakimalizia vizuri. Kwani mimi si mtoto wako?
Achana naye.
Mama, Sauda si ni dadangu wa damu? Au kuna kitu gani ambacho kimejificha hapo?
Walimwengu, wanadamu hawana jema. Muda mwingine hata mtoto wako anatamani ufe. Wakati mwingine rafiki na ndugu zako wanatamani ufe. Mtoto unayemlea kwa mikono yako anaweza kuja kuwa adui yako na kutamani kutoa maisha yako. Inauma. Usiombe ikukute,